Tulikuwa twende kwenye mkutano Ijumaa, twende kwenye mkutano Ngorongoro. Tuliomba mikutano mitatu takriban. Makala alivyoona akatoa ratiba ya mkutano. Nilimwambia katibu wa kanda, nikamwambia Makala ameitoa hiyo ratiba makusudi. Wana mpango wa kutunyima sisi, wanataka kubalance show kwamba wamewanyima na CCM. Hakuna polisi wa wilaya anaweza akazuia mkutano wa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, hayupo. Maigizo yale, maigizo. Hakuna polisi wa wilaya anaweza akazuia mkutano wa CCM. Alafu swala la msingi ni hili, CCM walisema wanakwenda Ngorongoro tarehe 4. Sasa CCM hiyo barua ya kuomba mkutano waliipeleka lini? Yaani barua tarehe 4 unaipelekaje wiki hii? Yaani barua tarehe 4 mwezi wa 9 unaipelekaje mapema hivyo? Yaani kwani wao ni UDP wana wasiwasi kwamba watanyimwa? Kimsingi ni kwamba Wamasai wamedanganywa. Wamasai wamedanganywa kwa nini? Hii ni high season. Na picha zilianza kwenda duniani, na hii nchi ina shida ya dola, hawana dola. Wamasai wamedanganywa. Wamedanganywa, Wamasai wamedanganywa na serikali kupoza kwanza moto kwamba hawa huu mgombo wao unapeleka image mbaya katika hizi international community. Ukitaka kujua wamedanganywa, kama masuala ya uchaguzi yameruhusiwa na mkurugenzi alisema wanaendelea kupanga uchaguzi, vyama vya siasa vinapokwenda Ngorongoro vinakwenda kufanya mikutano ya hadhara kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakuja mwezi wa 11, maana yake kupanga wagombea, kutafuta wagombea. Sasa hayo maeneo ambako mlikuwa mmeondoa watu mkasema mmerudisha huduma za jamii, siasa ni huduma ya jamii, kwa nini hatuendi? Kama Kabudi, James Millya, Makonda waliweza wakaenda wakapiga na self, hiyo hatari ya usalama iko wapi? Yaani kama Kabudi alienda, mkuu wa mkoa alienda, James Millya alienda, Lukuvi alienda, na wakufanyiwa fujo wakati wa Masai wanaandamana. Makala akienda hiyo fujo inatoka wapi? Kwamba wewe Makala sema omba kibali ili wa Chadema wakienda wataenda kuchochea, na sisi tukienda, mimi nikienda nitawachochea Wamasai kudai haki zao. Sitawachochea kuvuta bangi, sitawachochea kupiga kiongozi wote wa serikali, ila nitawachochea kudai haki zao. Na nikiwachochea kudai haki zao, hilo ni jambo la sawabu. Nasema jana tumeridhika, tumekubali. Lini wewe nchi hii unavyoijua wewe, lini wewe nchi hii katibu mwenezi wa taifa wa Chama cha Mapinduzi anayeambatana na viongozi wengine wa mkoa wa CCM anaweza akamzuia, sikiliza, akamzuia mwenezi? Yaani OCD akaandika barua kumzuia mwenezi. Ukiona OCD ameandika barua kumzuia mwenezi, hiyo barua kaiandika Makala Manchimbi. Kwa sababu katika kamati ya siasa ya mkoa, mkuu wa mkoa ni mjumbe. Katika kamati ya siasa ya wilaya ya wilaya, mkuu wa wilaya ni mjumbe kwa sisi, kwa katiba yao. Maana yake Makonda ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Maana yake anapokuwa mwenezi anapokuja, mkuu wa mkoa anaambatana na mwenezi, mwenyekiti wa mkoa anaambatana na mwenezi. Wasema hao Chadema wameomba hawa, ili Chadema tuwazuie kusiwepo na kelele duniani kwamba sisi tunaendelea kubani demokrasia. Wewe CCM omba. Sasa swala la msingi, kwa nini walikuwa wanapeleka barua mapema? Mkutano wao ni tarehe 4, kwa nini wanapeleka barua tarehe 20? Maana yake walijua sisi tunakwenda Ijumaa. Na ukiangalia barua yetu walivyojibu, wamesema pamoja na vyama vingine. Sisi ukitujibu barua kwamba umetunyima mkutano, kwa nini utuambie na vyama vingine umevinyima? Yaani sisi tumekuomba barua, tunaomba mkutano. Kwa nini unatuambia na vyama vingine umevinyima? Maana yake ni kwamba ni kuchanganyikiwa, ili wa balance kwamba waambie na CCM umewanyima. Waambie na CCM umewanyima. Sasa sisi una haja gani ya kutuambia na CCM umewanyima? Wanataka kubalance kitu gani? Sasa jamii ya Kimasai nisikilizeni. Mmedanganywa. Ngoja ije low season. Ngoja ije low season ambapo watalii watakuwa ni wachache ama mvua ianze. Watahamishwa. Na wasiwasi na muwe makini. Wanaweza wakaanza kudaka mmoja mmoja wale viongozi waliokuwa wako mbele katika shughuli.
Na ndio hicho nakiona kinaweza kikatokea, na natoa tahadhari kwa serikali wasiwashe huo moto, kwa sababu wale watu wanatetea maslahi ya ardhi yao na kutambulika katika ardhi yao. Sasa wao wanasema serikali, ukiwasikia walivyokuwa wanaongea, wanasema kuhama ilikuwa ni hiari. Sasa kama kuhama ilikuwa ni hiari, sasa hao na wenyewe si waache wakae nyumbani, wakae Ngorongoro kwa hiari. Kwa nini mnalazimisha? Kwa nini mnapeleka vifaa vya kijeshi? Kwa nini mnapeleka? Kwa nini mlipiga bunduki? Kuhama si hiari? Kwa nini mlikwenda wakati ule na Mongella mkapiga mpaka mabomu ya machozi kama kuhama ni hiari? Sasa hivi wanatafuta strategy mpya kuhamisha Wamasai, na ndio maana wanazuia mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara ya kisiasa itakwenda kuwaelimisha na kuwatia moyo zaidi kwamba tuko pamoja. Ingekuwa kweli Rais Samia ameshuka na akaona serikali ilifanya kosa, kilichopaswa kufanyika kwa vile shughuli zimeruhusiwa, maana yake unapanga vituo vya uandikishaji, unapanga vituo vya kura na kazi za siasa zinaanza, kwa sababu kazi za siasa ni shughuli ya jamii. Sasa tumezuiwa na Makala, tunaambiwa na wao CCM wamezuiwa. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari na wananchi ambao mtanitazama, wajibu wa kuisaidia nchi hii hauko tena mikononi mwa serikali, huko kwetu. Tusipoamka tukakubali kulipa gharama, kanisa lisipoamka likakubali kulipa gharama, msikiti usipoamka ukakubali kulipa gharama, taasisi mbalimbali, viongozi mbalimbali waliomo ndani ya serikalini ambao wanaona haya mambo tunaongea ni mambo ya msingi na yanahitaji kupata kipaumbele katika fikra zao. Awe ni mwombaji, vijana mlioko mitaani ambao maisha yenu yamekuwa mabaya sana, badala ya kunywa chai asubuhi mnakunywa pombe, mnatoa loko. Dada zangu ambao mnauza miili yenu kwa shilingi 3,000 usiku kwa sababu ya umaskini. Mama zangu na wazee wangu ambao badala ya kuenjoy pensheni mmegeuka kuwa machinga, mnatembeza socks za mitumba na shimizi za mitunga barabarani. Vijana wote ambao mmekosa msaada, hakuna kazi, hakuna ajira, hakuna viwanda, hakuna mashamba, mmegeuka wote kuwa madereva bodaboda na madereva bajaji, mnakufa kila siku barabarani, mnaumwa migongo, mnaumwa vifua, mnaumwa macho, hamna muda na watoto wenu. Mnaondoka alfajiri saa 11, mtoto amelala na mke wako anaondoka alfajiri kwenda gengeni. Mtoto anakosa malezi, anakosa mtu wa kumlea. Tutakuwa na generation mbaya katika siku zinazokuja kwa sababu watoto hawana malezi. Nyie wote walimu na madaktari na nyie polisi ambao mnatumika vibaya, future inawasubiri. Madaktari, kila mtu ni wito wangu waone wajibu wa kuipigania nchi hii na wawe tayari kulipa gharama. Mimi niko tayari.